Wa ITV, karibu tena katika kipindi chako kipendacho cha Hawavumi Lakini Wamo. Mwenyeji wako ni mimi Rajab Zomboko na kukaribisha, karibu tuwe sote, kipindi maalum maksusi kwa ajili ya wewe mtazamaji unayetutazama kwa ajili ya burudani, lakini kuna anayetutazama kwa ajili ya kujua utaratibu. Utaratibu wa kuleta kazi hapa, unakuja na divu yako, DVD au flash yenye wimbo wako, unakuja ITV getini, unaacha, unaandika jina lako, namba yako ya simu, sisi tutakutendea haki. Usimtafute mtu yoyote wala asikwambie mtu yoyote kama kuna njia nyingine. Njia ndiyo hiyo ya kuleta kazi yako. Dufu, gospel, ngoma za asili, kasida, R&B, reggae, raga, dansi, danso, wewe lete, sisi hapa tutakutendea haki. Na kuna watu sasa hivi wanawapigia simu watu wakitoka hapa, anamwambia mimi fulani. Usipigiwe simu na mtu yoyote akakwambia jambo linalohusu ITV. Jambo la ITV linafanyika hapa hapa ITV. Asikupigie mtu simu akwambia tuma hela sijui kitu gani, kwa sababu watu sasa hivi wanawapigia simu hata kwenye kipindi kile cha Yuwapi, mtu ana matatizo anakuja kutafuta ndugu yake, lakini mtu hapo hapo anamwambia nitumie hela. Unajua mtu akishapotelewa na ndugu yake, ukimwambia nitumie hela anatuma upesi upesi. Kwa hiyo watu wanatumia nafasi hiyo kuwadhulumu wenzao. Kwa hiyo uwe na tahadhari.
Ewe Yesu, nikuabudu Bwana, nikaribishe nije kwako, nikaribishe ewe Yesu. Hapa nilipo nimechoka sana na dunia hii, nahitaji msaada wako. Hapa nilipo nina majeraha, nikaribishe niingie uweponi mwako. Hapa nilipo nimechoka sana na dunia hii, nahitaji msaada wako. Hapa nilipo nina majeraha, nikaribishe niingie uweponi mwako, nikaribishe wewe Bwana, ingie patakatifu pako Bwana, nipate kukuabudu, niachie moyo wangu safi mbele ya uso wako, nikaribishe Bwana wangu. Ewe Yesu.
Karibuni katika studio za ITV. Unaitwa nani?
Asante sana. Kwa jina naitwa Maya Luther, nakaa Kigamboni.
Naam. Unakaa Kigamboni. Haya. Kuna Abdalla Haji kumbe. Haya, umetuletea wimbo gani?
Wimbo wangu mpya ambao ni audio unaitwa Utaniua.
Wimbo unaitwa Utaniua, ambao unahitaji ufanyiwe video.
Utaniua. Video ni.
Sawa. Hebu tupe vipande viwili vitatu vya nyimbo watu waone uwezo wako, nyimbo tofauti tofauti, uwezo wako wa kuimba. Mtu akikusaidia ajue huyu ana uwezo kweli. Hebu lete vipande kwanza tukusikie.
Sawa. Nikisema nitakufa kisa mapenzi, Mungu nitamkosea, maana labda nina ofa Kuna mwenzangu nyumba inamdondokea, mimi najua sina thamani kwako, tunikumbuka nishatenda wema, mimi naenda zangu, tunikumbuka. Pole sana moyo mwaya, najua yamekuumiza, ila yupo Mungu Baba, najua atalipiza. Pole sana moyo mwaya, najua yamekuumiza, ila yupo Mungu Baba, najua atalipiza. Alele alele. Hiyo moja. Kuna nyingine ambayo nitaimba ya Nandy. Kiherehere kimenisha, leo nimekuwa simulizi kwa mpenzi wako waninangawe. Zaidi yanisikitisha, eti nimekuwa chuma chakavu, roho ipo juu ya mawe. Jikoni kwangu kaingia mdudu gani? Mara kwenye kikombe, mara sahani. Ona katibu wa maji kisimani. O salala, wenda so fungu langu, nimekosea kuchagua, hasara nimezidisha chenji, kimeota nyasi. Mwingine ambao wa kwangu huu ambao ndo utaniua. Wako nimenasa, sina ujanja, ulivonikamata umenimaliza, umeniua. Tena bado moyo wangu najua nilivyokupenda, wala sijasukumwa, ndo maana napata mashaka nisipokuona. Wewe ndo fundi wangu, unanipima, unashona, mwili wote unatetemeka, nahisi naumwa, yani napokuona maradhi yangu napona. Oh baby utaniua, wallahi utaniua.
Kwa hiyo kweli baby atakuwa daktari yeye, fundi cherehani yeye, si fundi gani yeye. Haya mtazamaji, umemwangalia huyo dada akaja na yeye kuja kuwaonyesha Watanzania kwamba ana uwezo mkubwa. Hakika sauti anayo, uwezo wa kuimba anao. Wewe Mtanzania unayotazama ndio ambaye unaweza ukamsaidia ukamtoa hapa alipo na kumpeleka kule anapohitaji kwenda. Safari yako ya muziki umeanzia lini na umeanzia wapi?
Mi kuimba nilianza muda kidogo, sio muda sana, katikati hapo kipindi nasoma. Tokea nasoma nilikuwa napenda kuimba, hata shule nilikuwa naimba, nikiwa darasani naimba, nikirudi bwenini kwa sababu nilikuwa nasoma boarding naimba. Kulikuwa na muda wa kwenda naniliu kwenye madhehebu ya dini kuswali. Tukiwa tunaenda pale kulikuwa na muda wa nyimbo, wa kuimba, wa sifa. Kwa hiyo na mimi pale ilikuwa wakati wangu nilikuwa na mimi pia naimba. Kwa hiyo nilikuwa naimba, lakini mzazi wangu alikuwa hajaniruhusu bado kuingia kwenye music moja kwa moja kwa sababu nilikuwa bado nasoma. Kwa hiyo aliona labda nikijichanganya nitapoteza labda masomo. Kwa hiyo mzazi wangu aliniambia tu kama wewe unapenda endelea hivyo hivyo ujifunze, lakini kuingia kabisa kwenye music, kuimba, kurekodi, kutoa video, subiri ukimaliza shule. Kwa hiyo nilisoma, nilipofika sekondari, nilivyomaliza nikaingia chuo, nilipomaliza chuo ndo mzazi wangu akaniruhusu kuwa naweza sasa kwanza kuingia kwenye music.
Kwa hiyo sasa hivi ushaingia kwenye muziki rasmi, usharuhusiwa.
Sasa hivi nimeshaingia, nimesharuhusiwa.
Sawa. Unafikiri kitu gani kinakwamisha watoto wa kike kama wewe umepita kwenye hizo njia za muziki? Watoto wa kike wanakwama wapi kwenye muziki tofauti na watoto wa kiume? Ndio maana watoto wa kiume wengi, wa kike wako wachache.
Sana sana ni changamoto kubwa, zipo nyingi lakini kubwa sana ambayo inafanya wanawake wanafeli ni kwenye mapenzi. Kwa sababu mwanamke akiingia tayari kwenye mapenzi, akishajihusisha baadaye anaweza mwanaume akamwambia mimi nataka nikuweke ndani, nakupa kila kitu, nakupa hela, kwa sababu wanawake wengi wakishaona mwanaume ana hela au ana uwezo, yupo namna fulani, kwa hiyo anaweza hata mziki akaacha, kwa sababu mziki labda yeye kwa sababu ya jina tu.
Wewe ukipata mwanamume akikuweka ndani kila kitu unapata nini, itabidi uache tu muziki.
Hapana, mimi na malengo yangu, mimi sipo kama wengine, mimi na msimamo.
Malengo yako kwenye muziki wewe ni nini?
Malengo yangu nataka nije kuwa superstar mkubwa duniani, watu wanijue, nifungue Vitega vyangu uchumi ambavyo vinahusiana na mziki, na watu wengine nije niwasaidie ambao walikuwa chini ambao sasa hivi bado hawajatoka, nije niwasaidie na wao wawe wapite kwenye njia rahisi ambazo zitawasaidia wao kufikia kwenye malengo yao.
Kwa hiyo mtu akikwambia acha muziki, anakuoa, anakupa kila kitu, gari, sijui hizo biashara anakufungulia yeye nini, hutaki.
Kutaka nitataka, ila mimi kwa sababu mwanamke nitamshawishi na yeye mpaka apende.
Hataki kushawishiwa, yeye anakuambia kaa hapa, ule kila kitu unachotaka utapata hapa. Makelele kelele ya kazi gani?
Mimi naupenda sana mziki, mimi
Kwa hiyo utaachana naye, utaenda kwenye muziki tu.
nitaachana naye. Hata kwenye mziki kuna watu ambao wanapenda mziki na ukielewana naye mnaweza mkapanga maisha na vile vile ukapata gari na nyumba.
Haya, hao wanaopenda muziki nao patana na gari. Kwa muziki huko mnashikana mkono mnapanda bajaji tu. Au umezungumzia waliotoka tayari ambao wameshatoka wanataka kutolewa kwenye muziki. Hawa ambao hawajaingia kwenye muziki ndio wameingia, kama wewe bado hujakuwa mwanamuziki mkubwa. Kuna vikwazo gani katikati hapo? Wewe kama mtoto wa kike.
Sana sana tatizo lingine lipo kwa wazazi, kubwa lipo kwa wazazi, kwa sababu wazazi wengi sasa hivi wanaona kijana wake yani bora afanye kazi nyingine, kwa sababu sanaa sasa hivi ya kuigiza muziki inaonekana ni uhuni. Yaani mzazi mpaka akuruhusu akishaona unaonekana labda,
Unafikiri kwa nini wazazi wanakataza hivi? Unafikiri kwa nini?
kwa sababu wengine wengi ambao sasa hivi wapo kwenye muziki wanatuonyeshea mfano, kwa sababu kwa mfano wao wasingekuwa wanatuonyeshea kuwa muziki ni uhuni, kwa mfano mapicha yao ya uchi wanaposti mitandaoni, kwa mfano wazazi wakiona vile afu wanaona mwanae na yeye anaingia kwenye muziki, kwa hiyo anaona na mimi mwanangu akiingia atakuwa yale yale.
Atakuwa vile vile. Kwa maana hiyo hawa wanamuziki wanafanya hayo mambo. Kwa maana hiyo ile dhana ya muziki ni uhuni, uigizaji ni uhuni inakuwa ipo sahihi, kwa sababu vile vitu si vinafanyika. Kwa hiyo mtu akikaa anaona huyu mara picha imerushwa mwanamuziki huyu, mara ya muigizaji huyu. Na siku hizi mwanamuziki ukiona anarusha picha ya ajabu ajabu, unajua anataka kutoa wimbo.
Ndio.
Muigizaji ukiona anatuma picha za ajabu ajabu, ujue filamu yake ishakuwa tayari. Kwa hiyo ndio imekuwa vitu vinakwenda hivi.
Hiyo inawezekana, lakini sio sasa kwa kufanya mitandaoni, yani kuwaonyeshea kila mtu aone kwenye mtandao.
Sasa bila kufanya hivyo, si ndio yanaleta kiki?
Sasa ndio hivyo hivyo ndio vinakwamisha wengi wazazi kutomruhusu mwanae, anajua akiingia kule yatakuwa yale yale.
Kwani
Ila wazazi wengi sasa hivi ukishakuwa na jina, akiona hata ukiposti picha ya uchi na yeye anakusupport, kwa sababu wapo wasanii ambao wamefanya hivyo na wazazi wao bado wanaendelea wanawasupport na wanaendelea tu kwenye muziki na kama kawa tu wanaona kawaida.
sawa.
Kwa hiyo wazazi
Tatizo unajua kawaida ya mzazi wa hatupi mtoto wake. Mtoto anaweza kutupa mzazi, lakini mzazi hatupi mtoto. Ndio maana nasemaje, mama ana uwezo wa kuhangaika na watoto wake 9, akawatafutia chakula nini, huyu anaitwa mama. Lakini watoto 9 wanashindwa kumhangaikia mama yao mmoja.
Ndio.
Si unalielewa hilo? Na unalipinga?
Nalielewa. Hapana, silipigi.
Mama mmoja anahudumia watoto 9, lakini watoto 9 wanashindwa kuhudumia mama mmoja. Mzee mzima unaitwa nani naye?
Mimi naitwa Augustino Dismas Mshiri Hiza, maarufu sana kama MC Tino.
Naam.
Mimi nimekuja ITV hapa, ni mwimbaji na mimi ni mwimbaji, naimba nyimbo za Injili. Nimeleta nyimbo yangu inaitwa Nitasubiri.
Utasubiri.
Yeah.
Sawa, safari yako mpaka kutuletea huo wimbo umepitia wapi?
Nikisema safari huwa nikiendaga kwenye mikutano mbalimbali watu wanalia sana nikitoa ushuhuda, lakini ni ushuhuda wa kweli kabisa wa maisha halisi ya uimbaji wangu. Mimi binafsi nililogwa, yani nikawa chizi kabisa, chizi wa majalalani kabisa, yani wa kuokota mazagazaga yale mauchafu chafu kula. Nimelogewa Tanga, babangu mimi na mama yangu ni watu wa maombi. Kwa hiyo wale wachawi walioshindwa kuwaloga wazazi wangu wakahangaika na watoto sasa. Wakanimudu mimi, nilikuwa mdogo, takriban nilikuwa kama darasa la 5 hivi, la 5 la 6. Basi nikarogwa miaka miwili niko kwenye uchizi. Nikaletwa hapa Dar es Salaam. Nilipoletwa Dar es Salaam, nikaletwa kwa mtumishi mmoja anaitwa Gamanyo, Sylvester Gamanyo. Nikaombewa nikapona. Baada ya kupona tu, hasira zangu zote nikazihamishia kwenye uimbaji. Kwamba kumbe kuna watu wanateseka kama mimi nilivyoteseka, hawajapona, wanateseka, wanaenda kwa waganga, wanaenda wapi kutoa hela zao, lakini kumbe Mungu yupo. Ndio nikaanza mimi kuimba. Baada ya hapo sasa ndio nikaimba nyimbo moja inaitwa Unipitishe. Hii nyimbo niliimba kwa kupitia yale niliyopita, namwambia sasa Mungu yeye anipitishe katika shida, katika mateso. Hii nyimbo nikawa naimba namna hii.
Yesu unipitishe, Baba unipitishe, nataka kupita Baba unipitishe, katika mateso haya unipitishe.
Na vipofu wakaona, na viziwi wakasikia. Umepitisha wengi Yesu, nimewaona. Umepitisha wengi Baba, nimewaona. Na vipofu wakaona, na viziwi wakasikia, na viwete wakatembea.
Na viwete wakatembea.
Mama
Basi nyimbo kwa nikiwa naimba.
Mbona useme na machizi wakapona?
Sasa nilijikuta nimesahau kwa sababu nikiimba huwa ninavaa uhalisia, navaaga manguo kwenye mikutano mbalimbali. Navaaga manguo ya uchizi uchizi. Kwa hiyo nikiwa ninaimba kinabeba ule ujumbe wa nyimbo nzima, mtu anajua kwamba, na kwa sababu nikiwa nataka kuimba na anaanza kutoa ushuhuda. Kwa hiyo mtu anajua kabisa kumbe huyu mtu katokea kule. Kwa hiyo vile nikiwa naimba mtu kinamgusa kwamba da kweli ese watu wanateseka. Kwa hiyo ikafikia hapo nikawa na hasira sana ya kuimba. Na sapoti kubwa niliyopewa nimepewa na baba na mama. Sababu nilipoambia baba na mama, nilipopigia simu nenda studio, akasema mwanangu, tumeona kwamba unataka kufanya kitu, lakini unatakiwa kwanza umshukuru Mungu, alafu pia umtegemee sana Mungu katika uimbaji wako. Kwa hiyo akanipa support, nikaenda studio nikarekodi nyimbo ya kwanza, nikarekodi ya pili, nikarekodi ya tatu, mpaka ndio ni Mungu kanijalia, wakanisapoti baba na mama, ndio nimefanya hii video moja hii ambayo nimeileta leo hapa ITV ili Watanzania wapate kuiona, wajue nini nakifanya.
Hebu tuiangalie kwanza. Unaitwa wimbo
Wimbo unaitwa Nitasubiri.
Nitasubiri. Mtazamaji, tutazame wimbo huo Nitasubiri kutoka kwa
MC Tino.
wewe mama tulia nikupe stori, wewe baba tulia nikuhadisie stori ya kijana mmoja, stori ya kijana mmoja. Huyu kijana aliyeitwa Yakobo, huyu kijana aliyeitwa Yakobo alitaka mali, alitaka mke, alitaka mali, alitaka mke. Siri kubwa ya Yakobo ni kusubiri, siri kubwa ya Yakobo ni uvumilivu. Alifika mbali kusaka mali, alifika mbali kutaka mke. Alipofika kule kazini kwake, alipofika kule kazini kwake, bosi wake aliyeitwa Labani, bosi wake aliyeitwa Labani akamwambia, ukitaka nikupe mali, akamwambia ukitaka nikupe mke, tumika hapa kwangu miaka 7, tumika hapa kwangu miaka 7. Yakobo akatumika, Yakobo akatumika. Miaka 7 ikafika, Yakobo akadai chake. Miaka 7 ikafika, Yakobo akadai chake. Bosi wake akamwambia, taratibu wetu hapa kwangu, tumika tena miaka 7, jumla iwe 14. Yakobo akasubiri, Yakobo akatumika tena. Yakobo, Yakobo, Miaka ilipofika 14, Yakobo tena akadai chake, Yakobo tena akadai chake. Yule baba akamwambia tumika, yule baba akamwambia tumika. Yakobo bila kusita akatumika tena. Huo mwaka ulikuwa baraka, huo mwaka ulikuwa baraka. Kila kilichozaliwa kilikuwa chake, kila kilichozaliwa kilikuwa chake. Akapata 12 zaidi yake, akapata 12 zaidi yake. Yote hiyo ni sababu ya kuvumilia, yote hiyo ni kwa sababu ya kusubiri. Wewe mama nakusihi subiri, wewe baba nakusihi subiri. Ah, subiri. Oh, we subiri. Ah, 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 oh, hey. Baraka zangu ahadi za Mungu. Oh, hey. Baraka zangu ahadi za Mungu.
Toka. Wapendwa, majibu yenu yamekwisha toka. Wewe mama, majibu yako yamekwisha toka. Wewe baba, majibu yako yamekwisha toka. Lakini kwa kusubiri, lakini kwa kusubiri, watu wengi wanashindwa kufanikiwa, majibu yao yanawekwa X kwa sababu ya kushindwa kusubiri, kwa sababu ya kushindwa kusubiri, wamekuwa watenda.
Naam, tumemwona MC Tino na wimbo wake Nitasubiri. Kama ninavyozungumza, msiwahukumu hawa wanamuziki wanaoanza kwa video zao. Muangalie sauti zao, tunzi zao, uimbaji wao. Lakini masuala ya video muyaache, kwa sababu hawana uwezo mkubwa wa kutengeneza video zile za bei mbaya. Kiasi mtapowasaidia sasa, na wao ndo wataweza kutengeneza video zao nzuri kabisa ambazo zitakuwa zimeridhisha. Umeanza mwaka gani sasa rasmi kuingia kwenye muziki?
Kwenye muziki nilianza kama sikosei ni 2014.
Miaka 5 sasa.
2014 hapo ndio unajua tuna changamoto kubwa sana sisi tukitaka kwenda studio. Ukikutana na mtu ambaye ametoka studio anakutisha. Studio usiende hivi hivi, sijui hivi na hivi, kwa
Sasa urekodie wapi kama uende studio ukarekodie dukani?
ndio shida sasa hiyo. Hatujui tukarekodi, tunatishwa. Kwa hiyo pale ule uoga kwa unanifanya, yani nina uwezo lakini ukiambiwa nikitaka kwenda studio na nakuta kuna kitu kinaogopa hivi kwenda.
Wala watu hawakutishi, wewe mwenyewe tu ulikuwa hujiamini. Eti hiyo unalikubali?
Hapana.
Hamna kitu kama hicho. Kama hujiamini, hata ukitaka kwenda dukani utaambiwa ile duka pale lina nani haliuzi hivyo vitu, au ukienda utachinjwa. Kwa hiyo ukifuata watu basi safari yako itakuwa nzito sana. Wewe mtoto wa kike unafanya muziki, unafikiri kuna kitu gani ambacho kinawazuia hawa watoto wa kike wanaoanza? Kikiondolewa hicho, watoto wa kike watakuwa wengi kwenye muziki.
Kikiondolewa hicho kitu,
Wewe unaweza kukaa kusema sisi watoto wa kike bwana, kuna kitu kinatusumbua hichi, kama kitakuwa hakipo au watoto wa kike tutafanywa hivi, basi wengi watatoka. So unaona watoto wa kike wengi wanajua kuimba, unajua wamekwama. Kitu gani kilichowakwamisha mpaka wanaume wakawa wengi, watoto wa kike wakawa wachache?
wanawake mapenzi tu.
Mapenzi ya vipi sasa?
Saa nyingine mtu anaenda kurekodi studio, mwanamke kama hana hela anaambiwa nitakusaidia, lakini
Sasa una hela unaendaje kurekodi? Wewe ushawahi kupanda basi una nauli? Hili sasa hilo sasa hili sio tatizo.
ndo sasa ndo wanawake
Mimi siku zote nasema hapa, kama mtoto wa kike unakwenda studio huna hela, hilo sio tatizo. Tatizo umelitengeneza mwenyewe, kwa sababu unapoenda kwa mtoto wa kiume, bwana nisaidie, sina hela. Sasa anajua umefuata hivyo. Tafuta kama umeweza kutafuta hela yako na umekwenda, kuna matatizo. Ataloongea lingine wote anaambia basi kama hutaki hela nenda kwenye studio nyingine.
tatizo ndo hilo sasa. Wanawake wengi wavivu wa kutafuta, mara nyingi sana wanategemea kwa wanaume, ndio maana hicho kinawashinda.
Sawa sawa. Haya mtazamaji, nafikiri umewaelewa hawa wanamuziki ambao nipo nao. Bwana yeye anafanya gospel, huyu dada yeye anafanya Bongo Flava. Hapa pana sehemu inaitwa Funguka na ITV, Funguka na Hawavumi, lakini unazungumza kile kilichokuleta. Unazungumza kilichokuleta hapa. Umekuja, mimi na wewe tumeongea mengi, lakini unazungumza baba, mimi kitu fulani nataka mnisaidie hiki hiki watazamaji. Kwa hiyo kazi kwako, hata ukitaka mke wewe, hata ukitaka mume, hiyo ni sehemu yako. Funguka pale, nini kimekuleta, nini unakihitaji.
Kwanza mimi nimetoka Arusha mpaka hapa kuja ITV hapa Dar es Salaam. Kuna kitu kimenileta. Leo nimekuja kuongea na wewe mtazamaji ambaye unaangalia ITV. Mimi ninachokihitaji ni kufanya albamu nzima video. Kama alivyosema hapa mtangazaji kwamba tunafanya video lakini zinakuwa hazina ubora, lakini tunabeba ujumbe mkubwa sana katika hiyo video. Inahitaji vitu vingi sana kwenye hiyo video. Lakini sisi tunashindwa kuwa na fedha. Kwa mfano mimi wazazi wangu ni wakulima. Kwa hiyo ni hela ndogo sana ambayo wananisaidia kunipa kufanya hii kazi. Na mimi mwenyewe ukizingatia na kazi ambazo ninafanya, hela haikizi vigezo. Kwa hiyo mimi ninachokihitaji kwa wewe unayenitazama, kama ukiweza kunisaidia kushuti video yangu albamu nzima ina nyimbo 8. Nimeongea na producer mmoja amesema gharama ni milioni 8 tu kwa ubora, yani kwa kila kitu tutafanya. Kwa hivyo kama unaweza kunisaidia, tunaweza tukawasiliana pia ukanisaidia. Na kingine kilichonileta hapa, najua nafanya kazi kubwa. Hata Yesu alipokuja Akaona yeye mwenyewe hawezi kufanya hii kazi, akatafuta akina Petro, akina Yohana ili atembee nao kufanya hii kazi. Ninachokihitaji ni watu wa kunisimamia katika kazi yangu. Yaani inamaanisha meneja, labda kuna mtu anataka kunisimamia kwenye kazi hii. Nyingine ninaongea na watu wote wenye huduma, wainjilisti, wachungaji, manabii, sijui mitume, makatikista, wenye makanisa, wenye mahuduma mbalimbali. Napokea mialiko ya sehemu yoyote ile ninafika kwa kazi ya kumwimbia Mungu, kwa kazi ya kumtukuza Mungu, ninafika sehemu yoyote ile. Tuwasiliane tu kwa namba zangu za simu ni 06 54 80 66 03, 06 54 80 66 03. Naomba sana nisaidieni katika hilo, katika kushuti video zangu. Kama mtu uko tayari, pia unaweza ukawa una uwezo wa kunisaidia hata kushuti video moja. Unanitafuta tu kwenye namba yangu ya simu hiyo hapo, alafu unaniambia bwana tufanye hivi. Si kwamba mimi nataka hiyo hela unipe ninunue shati au suruali au kiatu nivae. Hapana, unaweza kusema wewe tu kwamba mimi nataka kukusaidia, alafu mimi tunamuita producer, tunampa, anatupa bajeti yake, tunafanya hiyo kazi na Mungu atakubariki. Ni hicho tu nilichomiletea ndugu zangu wote mnaoitazama ITV.
Sawa sawa. Huyo ndio MC Tino, ni mwanamuziki ana uwezo wa kuimba, na uwezo wa kutunga, na uwezo wa sauti, na ana uwezo wa kujieleza. Kwa hiyo unaweza ukamtafuta kwa namba zake hizo zinazopita chini hapo, basi mkafanya mipango. Ushaweka kwenye YouTube wimbo wako?
Wimbo wangu pia uko YouTube pale, ukiingia YouTube tuandika MC Tino nitasubiri, unaweza kuupata pale ukauangalia. Na pia wale wengine wanataka labda kutoa ushauri, ninatumia mtandao wa kijamii pia Facebook nipo pale MC Tino mwimbaji. Ukiandika tu hivyo. Pia Instagram MC Tino Dismas, ukiandika Instagram MC Tino Dismas, alafu Facebook MC Tino mwimbaji. YouTube andika tu MC Tino ili kuipata nyimbo kwa urahisi, kwa sababu MC Tino wako wengi sana nimeona pale. Unaandika tu MC Tino nitasubiri, MC Tino nitasubiri, unapata nyimbo yangu pale.
Sawa sawa. Kazi kwako mama. Na wewe funguka. Jina lako unaitwa nani? Afu unawaambia unafunguka nini unachotaka wakusaidie. Kazi kwako.
Kwa jina naitwa Maya, jina langu la usanii. Mimi ni msanii wa Bongo Flava. Mimi hapa kilichonileta nimekuja kutafuta mtu wa kunisimamia katika kazi zangu za muziki. Kwa mfano sasa hivi nimeshatoa audio, kwa hiyo nilikuwa nahitaji pia mtu ambaye anaweza kanisaidia, kanisimamia kama meneja hivi.
Sawa
Namba yangu ambayo anaweza kanipata ni 06 86 86 34 43.
sawa sawa. Amenyoosha maneno pa sababu mtu ambaye ataweza kumsimamia kazi zake za muziki. Maana kwa Tanzania kwa kutafsiri. Hawajambo. Mimi nawashukuru sana jamani kwa kuja. Tuombe Mungu basi, watu wameshawaona hapa. Najua mambo yatakuwa mazuri. Mtazamaji usiondoke. Anakuja mtu mmoja hapa wa utamaduni. So unaona hata mimi leo nimejitwini kabisa hapa na mambo ya utamaduni wa Kitanzania. Kwa hiyo usiondoke. Mimi nawashukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji wa ITV Super Brand, tupo kwenye sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Hawavumi Lakini Wamo. Unaona kama kiti hapo kipo kitupu hapo. Nafanya peke yangu. Nimeamua tu nijirushe mwenyewe. Si kweli bwana, kuna mtani wangu mmoja Chapa Ng'ombe Msukuma anakuja kuleta mambo. Msukuma, twende kazini. Msukuma anakuja huyo.
Nashikile Mwanza ichangamoto nujibona, nalija nuyumba nalemanya nabasumba. Bange baleboja unajua kikulia ututulile, nane nalishosha kana baba nakatulaga. Nafuma manze gaikaya isu kuyomba, nalija nuyumba naleburudisha bamunhu. Maswali ninge nona gakebe igali hoi, itaiju kushosha unchoji mwene atakolagwa. Itaiju kushosha unchoji mwene atakolagwa. Ongemo mwanambatiwe, andolonji mesomekewe, wandoyo mwanambatiwe, adonanji mesomekewe, andilomba mtama, ketula burugu mwana, kaulege mwana, echanganya mwana, kauselengu.
Twende Msukuma. Haya, nipo na Mzee wa Kisukuma huyo. Umeona bwana, hizo ndio asili bwana, asili yetu ya Tanzania. Anayedharau asili hana akili, na sisi hatutaki kuwa hatuna akili, tupo kwenye asili yetu. Karibu katika studio za ITV.
Asante sana.
Naam, unaitwa nani?
Kwa jina langu mimi naitwa Kamera Makungu.
Kamera Makungu.
Ndio.
Kutoka wapi?
Kutoka Nzega, Tabora, kata ya Nata.
Sawa sawa.
Ndio.
Haya, unafanya muziki wa asili.
Ninafanya muziki wa asili.
Unaitwaje muziki wako, unaitwaje ngoma yako?
Huu muziki kwa jina la Kiswahili tunasema ni zeze.
Zeze. Sawa sawa.
Lakini kwa Kilugha tunasema kadete.
Kadete.
Ndio.
Sawa. Kwa nini unafanya muziki huu?
Mimi huu muziki kusema ukweli, kwanza cha kwanza ni kipaji ambacho nimepewa na Mungu.
Ndio.
Maana kuanzia shuleni sikufanikiwa kujua kusoma, lakini nikafanikiwa kupiga hii. Nilikuwa nikienda shuleni sielewi mwalimu anachokifundisha. Lakini kwa hii mashine nimekuja kuielewa, na ni wengi sana inawachanganya. Ni taaluma kubwa.
Hizi zipo sehemu nyingi au hii umeibuni wewe mwenyewe umeitengeneza? Yapo mazeze mengi, hili ni moja kati ya mazeze au hili umelibuni wewe mwenyewe?
Hizi zipo sehemu nyingi, lakini mimi hii nimetengeneza mimi mwenyewe. Nikaendeleza kupiga. Nimeanzia nikatengeneza ya kopo la chuma, kwa baadaye nikaja nikapata uwezekano wa kupata hii ya mti, nikatengeneza hii ambayo ni imara zaidi.
Sawa. Rasmi sasa ulianza mwaka gani kuingia kwenye shughuli?
Hii kuanza kabisa kuipiga nimeanza mwaka 98 ndio nimejifunza.
98.
99 nikaanza kabisa kutunga nyimbo zangu. 2000 nikaanza kuingia kwenye mashindano. 2002 hivyo miaka inaenda hivyo hivyo, mashindano ya kushindana mwingine kule mwingine kule, nimeyacheza sana.
Ulishashindana wapi hasa mashindano hayo?
Huko huko kijijini ngoma za mashindano huwa zipo wakati wa kiangazi.
Ushashinda mara ngapi?
Nimeshashinda mara 5.
Sawa sawa. Na wakati unashinda ulikuwa unajisikia raha sana, ukishindwa ulikuwa inakuwaje?
Na ukishindwa unajipanga tu pia, unakosa amani, na vile vile hata wachezaji wanaweza wakawa hawana amani sana, sababu kushindwa huwa sio vizuri.
Sawa. Hizi unaimba nyimbo za Kisukuma tu au unaimba na makabila mengine au unaimba na Kisukuma na Kiswahili?
Mimi natumia lugha mbili.
Ndio.
Cha kwanza natumia lugha ya Kisukuma, ya pili ni lugha ya taifa ambayo ni Kiswahili.
Ndio. Sawa sawa. Hii zeze na huu ni utamaduni wetu wa Kitanzania.
Ndio. Sawa.
Anapokuja mtu wa nje
Ndio.
akiona wewe anajua huu ndio mziki wa hapa nyumbani, hapa nilipokuja ndio sanaa yao hii.
Sawa. Sawa.
Lakini wanapewa nafasi watu wengine, nyinyi watu wa sanaa hampewi nafasi. Unafikiri ni kwa sababu gani?
Yaani hapo mimi nashindwa kuelewa sababu hilo ulilosema. Hata mimi maswali mengi nakutana nayo mitaani nikipita pita, sababu mpaka kuamua kufika mpaka hapa nimepita kwa Watanzania wenzangu wanakuwa wananiambia, lakini vipi umepata mialiko ya kuweza kufika hata kwenye mkutano fulani? Maana kuna nyimbo zingine ninatunga za viongozi, lakini zinakuwa zinaishia mitaani, sipati fursa ya kuweza kuimba hata kwenye mkutano, kumkaribisha kiongozi au kumpongeza kwa mambo aliyofanya. Kuna nyimbo huwa natunga, napenda kuyatungia matukio mbalimbali, lakini zinakuwa zinaishia mitaani mpaka mwishowe ninafikia muda mpaka ninataka kukata tamaa, lakini hivyo hivyo najikaza, watu wanaendelea kunipa moyo baadhi kwamba jikaze, endelea kuimba, maana sanaa ni kazi ngumu sana.
Ushawahi kuzirekodi nyimbo zako?
Kurekodi bado sijarekodi.
Aha. Moja ya kitu kinachokukwamisha nacho ni hicho.
Sawa.
Mtazamaji wa ITV Super Brand. Huyu bwana mtazamaji wa ITV Super Brand. Huyu bwana anapiga hili zeze na mpaka sasa hivi amekwama. Moja ya vitu ambavyo vinamkwamisha ni kwamba kazi zake anazunguka mtaani. Kwa hiyo anahitaji arekodi na afanye na video. Kwa hiyo wale ambao wana sehemu zao za kurekodi, basi unaweza ukamchukua huyu ukamrekodia audio, na mwenye uwezo wa kumrekodi na video naye akamrekodi na video, au kama wewe una uwezo wa kumsaidia Unaweza ukamchukua ukampeleka studio. Mimi na uhakika hizi nyimbo zikitengenezwa kwa mfumo huu kwenye audio na video, huyu bwana atatoka na zitauzwa sana, kwa sababu watu wa nje wanataka kuziona hizi. Hawezi kuja mtu wa nje akakutana na hii inayoitwa Bongo Flava. Bongo Flava ni kama kopi tu ya nyimbo zile za Ulaya, hapa wanaimba Kiswahili tu, lakini hizi ndizo hasa. Hata akija mtu kutoka nje lazima ataziona hizi. Hujapata bahati ya kupokea wageni, hujaitwa hata kwenda kupokea wageni?
Sijapata bahati hiyo, sababu na kitu kibaya kinachotuumiza hasa, kuna watu ambao anakuwa ana uwezo wa kuweza kukupeleka sehemu, lakini anaona kinyongo, labda unaweza ukafika pale utapata hata zawadi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo na vibaya zaidi, mtu akiwa wa hivyo hatoi moyo wa kusema kwamba bora mtu umezungumza kwamba bwana, mimi kwa kweli nataka nikupeleke sehemu fulani, lakini ukizawadiwa na mimi utaniangalizia hata ka hela ka soda au ka maji. Inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kukaa kimya. Wewe unao uwezo wa kufika pale kutoa taarifa, mwenzio anao uwezo wa kutunga nyimbo na kukaribisha na kuburudisha watu, unakuwa tunabaniana riziki.
Kwa hiyo anajua kabisa akikuchukua akikupeleka pale utakubaliwa na utafanya hiyo kazi na utalipwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa yeye kinachomuumiza ni kwamba wewe utalipwa, tena unalipwa hela ambayo sio ya kwake yeye.
Kabisa. Ndio. Ni kweli.
Maanake hata angeambiwa ya kwako wewe tunaichukua tunailipa, hiyo ni hatari.
Ndio. Ingekuwa ni
Unamjua mtu anaitwa Wane Star?
hapana, simfahamu.
Basi inabidi uende kwa Wane Star. Wane Star ni mmoja kati ya wanamuziki wanaofanya hizi nyimbo za asili na anazunguka sana dunia nzima, na ni mtu mmoja vile ana roho nzuri.
Ndio. Sawa. Ndio.
Nitakuelekeza mimi alipo uende ukamuone.
Sawa.
Nafikiri kwa hilo atakusaidia tu, kwa sababu yeye kuna watu wengi nishawaelekeza hapa hapa, wametoka hapa hawavumi.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Ndio.
Nimewaelekeza kwa Wane na wamenipigia simu kwamba bwana ametusaidia. Na hata kuna watu fulani walitoka Kigoma walikuja, Wane akachukua akaenda kufanya nao pale anapofanya shughuli zake, wakaenda wakafanya wale.
Ni kweli. Sawa. Ndio.
Mbona walipata mpaka na nauli ya kuondokea.
Sawa kabisa.
Japo walikuwa na nauli yao, walipata na nauli na walipata na kununua zawadi. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye anawasaidia sana nyinyi.
Sawa kabisa.
Sasa kuna Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Utamaduni ipo na utamaduni ndio nyinyi.
Sawa.
Unaijua hata ofisi yake ilipo?
Ofisi yake si?
Au ushapata habari yoyote kuhusu hiyo wizara kwamba inasaidia watu vipi?
Hapana, sijawahi kufika. Na mbaya zaidi ninavyosema, kwa mfano sehemu za vijijini huko tuliko, sanaa sehemu, yani sanaa kama hizi, yani mara nyingi zinakuwaga zinaonwa kama ni vitu vya kawaida, na ndio maana mtu anajikuta anafanya kwa baadaye anaiacha, maana hakuna inapompeleka.
Ni kweli.
Vinginevyo ni kushauriana, kama ni mtu ana mke wake, anakuwa anamshauri, bwana, hii sanaa yako inatutia hasara, bora ufuate ratiba zingine.
Bora unataka kulima hulimi.
Na kweli akiangalia hakuna kinachomuingizia. Kwa mfano kama hizo ngoma za mashindano nimekwambia hazina faida,
Faida yake ni sifa tu.
ni sifa tu. Sasa unajikuta mtu huku analima huku anaimba sanaa. Sasa ikifika muda wa sanaa, anaendekeza sana sanaa, wanakuwa wanajadiliana na mpaka wanaanza kuuza vitu vya ndani. Kwa hiyo kwa miaka miwili mitatu anapata ushauri kwa mke wake, na akiangalia kweli anachomwambia mke wake ni kweli, maana hakuna kinachoingia bali kinatoka. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaamua kujitoa nipite kwa Watanzania na hasa nihusike na vyombo vya habari ili vitambue mahitaji yangu, ninahitaji ni nini.
Wewe sasa hivi ukiondoa simu, namba za simu, unapatikana wapi kwa shughuli zako? Yani hizi ukiondoa namba ya simu watu kukutafuta, mtu akitaka kukuona hana simu mfano, anakuona wapi? Shughuli zako unafanyia wapi?
Kwa sasa hivi mimi hapa nilipo nimefikia, bado nipo Mlandizi kabisa kule. Ndio nimefikia huko.
Shughuli zako unazifanyia wapi?
Shughuli zangu ninaenda tu ninapita pita hivi kutangaza kazi yangu. Kwa kweli haina ofisi maalum.
Kwa hiyo unakwenda kupiga watu ndio wanakuwekea hela zile.
Kuna mtu anakupa mwenye 1000, mwenye 500 kulingana na kupendezwa na wimbo. Na vile vile naenda nakutana na maswali mbalimbali, mwenye kusema kwamba nimebuni mbinu ya kujipatia riziki, lakini wote mimi nasema ni wote ni wangu, sababu kila mtu na maoni wake.
Yaani anasema umebuni vipi yani?
Kulingana na kupita pita hivyo, Mtu anakufikiria kwamba labda umekosa kazi, unavyojipitisha hivyo umejiajiri uende unakusanya 500 500 kujipatia riziki.
Sisi ndio umejiajiri ndio. Kwani hujajiajiri? Sasa unajua nikwambie kitu kimoja.
Lakini ndio.
Mtu anayekwambia hivyo, bwana wewe umebuni mbinu ya kupata ajira, kutafuta pesa.
Sawa. Sawa.
Umwambie sawa, mimi nimeibuni hii mbinu.
Ni kweli. Sawa.
Chukua wewe hii, hebu fanya kwa watu wakupe hela.
Sawa kabisa.
Aone kama ni kazi rahisi.
Ni kweli.
Hii ni kazi.
Kazi kubwa sana.
Mtu ambaye anakuambia maneno hayo ujue huyo hana akili. Hii ni kazi.
Ni kazi kubwa sana. Taaluma tena ni taaluma kubwa.
Hii ni taaluma. Kwa sababu hamna mtu ambaye anaweza kulicheza hilo ambaye halijui.
Ni kweli.
Hebu kwanza wape burudani hapa ya mfululizo, watu wapate burudani, waone uwezo wa hilo.
Ndio. Sawa. Sasa naona kwanza nitatoa ka wimbo kamoja ambako niliingia siku moja nikapata ushauri kidogo na rafiki yangu. Nilikuwa matembezeni huko Geita huko Katoro, nikaenda kukarekodi kwenye studio kakusema kwamba tudumishe mila na tamaduni zetu. Tudumishe mila kweli na tamaduni zetu wa Tanzania. Tudumishe mila na tamaduni zetu wa Tanzania. Tusije kuziacha, tutapoteza na vitu vingi sana. Tusije kuziacha, tutapoteza na vitu vingi sana. Chakula na mavazi, tufate asili yetu wa Tanzania. Chakula na mavazi, kweli tufate asili yetu wa Tanzania. Tudumishe na amani, imeachwa Baba wa Taifa Nyerere. Tudumishe na amani, imeachwa Baba wa Taifa Nyerere. Na kingine ni heshima, tuheshimiane wote wa Tanzania. Na kingine ni heshima, tuheshimiane wote wa Tanzania. Ubaguzi wa makabila tusiufate, tutafanya makosa. Ubaguzi wa makabila tusiufate, tutafanya makosa.
Nimekuelewa. Tudumishe mila na tamaduni zetu.
Na tamaduni zetu. Ndio.
Hakika umemuona Ngosha huyo bwana, mtani wangu Msukuma huyo. Sitashangaa, yani nitashangaa kweli kama hakuna wimbo wa Magufuli.
Wimbo wa Magufuli lazima uwepo. Na huo mara nyingi unakuta watu kwa kweli ambao wanampenda rais wetu kama ninavyompenda mimi, wanashabikiaga sana na wananipa uhakika wa kwamba siku ukikutana naye mzee lazima hii ngoma aikubali, maana nimempa sifa zote.
Ndio. Ndio. Hebu lete sasa.
Na ni kweli kitu nilicho kwanza wimbo nimeuimba ambao hauna mwisho.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza nikatanguliza ongera rais kwa juhudi zote unazozifanya.
Ndio.
Ina maana mpaka leo na mpaka kesho.
Ndio. Juzi siona limekuja dege lingine jipya.
Ndio. Sasa mimi japokuwa kwenye dege bado sikuongelea, niliongelea makubwa ya pale nyuma aliyoyashikashika.
Ndio.
Basi ngoja nizungumze kwa hapo.
Sawa sawa.
Ila kikubwa nimesema ongera kwa juhudi zote unazofanya mheshimiwa.
Sawa sawa.
Ongera rais wetu kwa juhudi zote unazofanya. Ongera rais wetu kwa juhudi zote unazofanya.
Unatetea wanyonge, wananchi wote wa Tanzania. Unatetea wanyonge, wananchi wote wa Tanzania. Umefanya jambo kubwa, Rais, umegundua na wizi wa madini. Umefanya jambo kubwa, Rais, umegundua na wizi wa madini. Tulidanganywa kuwa ni mchanga, kumbe wizi mtupu. Tulidanganywa kuwa huu mchanga, kumbe wizi mtupu. Na jambo la kwanza, Rais, uligundua mapato yanapotea. Jambo la kwanza, Rais, uligundua mapato yanapotea. Jambo la pili, ulikamata na watumishi hewa. Jambo la pili, ulikamata na watumishi hewa. Kwa ujumla hao watu hawakutaka sisi tuendelee.
Haya, asante sana. Ngosha. Nimekubali sana, nimekubali. Ngosha tena story mbwa Magufuli kakwambia nani? Mtazamaji, umemuona bwana huyu, bwana ana uwezo mkubwa, na watu wanaotuangalia, najua mnatuangalia, mawaziri, makatibu wakuu na wote wanaohusika na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, kwamba hili ndiyo jembe la kulitengeneza. Hawa watu bila kutengenezwa hawawezi. Wizara lazima iwatengeneze hawa, iwatoe hapa walipo na iwapeleke sehemu nyingine. Unajua wakati ule wa Baba wa Taifa alitengeneza chuo cha sanaa Bagamoyo. Watu wote wenye uwezo wanakwenda pale, baada pamoja na ngoma zile wanafundishwa na vitu vingine. Kwa hiyo wanamuziki walikuwa wakubwa sana, na wanamuziki wapo wengi sana wa nyimbo za asili, lakini wanafanywa kama mishumaa. Wakija viongozi wa nje wanachukuliwa, wanaenda wanafanya show kule, wakimaliza basi wanaachwa kama walivyo. Lakini huu ndio muziki wa kututangaza sisi Tanzania. Unajua kuna wanamuziki wa Tanzania wengi wako nje wanafanya muziki huu na wanajulikana nje, lakini hapa Tanzania hatuwajui.
Ni kweli. Kuliko ndani. Sawa kabisa.
Hapa hatuwajui Tanzania. Mimi nimefurahi sana kuwa na wewe na najua umeonekana kwenye kipindi hichi, mambo yatakwenda vizuri.
Sawa. Sawa.
Na unatumia mtandao gani zaidi ya simu?
Nina laini mbili.
Umetaja namba yako ya simu moja ambayo unataka watu wakutafutie hiyo, ambayo itapita itaandikwa.
Sawa. Namba yangu ya simu ni 0742 69 02 83.
Sawa sawa.
Ndio.
Hiyo ndio namba yake ya simu. Huko kwenye mambo ya nani, haupo kwenye YouTube, haumo kwenye Facebook.
Kwenye mipango ya mitandao sijaunganisha kwa kweli.
Basi unatakiwa uende huko Msukuma. Wewe Msukuma wa wapi bwana?
Sawa, nitaenda.
Unatakiwa uchangamke. Sasa hivi Wasukuma wote mnajiita rais.
Kidogo kidogo. Mlikuwa mnaleta dharau, lakini mheshimiwa kashaweka heshima kubwa.
Ni kweli.
Na wengi walitafasiri kuwa kwamba lugha ya Kisukuma akipatikana kiongozi mkubwa yatapatikana manyanyaso, lakini wote wameshaamini kuwa kwamba ni kabila ambalo lina ukarimu na linapenda kwenda sawa.
Sawa sawa.
Na huo wimbo nitakuja niutunge. Nitakuja nitengeneze wimbo ambao wa kuwakosoa ambao walikuwa na wasiwasi huo.
Kwamba Msukuma hawezi.
Nitatoa kwamba Msukuma hawezi na hata akiweza atafanya ubaguzi. Sasa mimi nikashangaa Msukuma hawezi kufanya ubaguzi sababu hata ukikumbuka hata masuala ya matambiko, tukirudi nyuma, sababu hii ni asili, lazima nizungumzie na matambiko. Tukirudi nyuma, wakati wa kutambika sisi kama sisi tunasemaga kwamba, yani wanasema kwa Kiruga na bangwiza hongo bayiza hakayani, yani na mtu ambaye sio hata ndugu, wawe wanakuja wanakaribishwa, yani watu wote.
Huo ndio mji uliokubalika.
Sawa sawa.
Sasa kwa nini leo mtu eti atawale ati afanye ubaguzi? Lakini sasa hivi wao wenyewe wameshakiri kuwa kwamba kweli Msukuma ni mtu wa watu. Mwabeja sana.
Wabeja. Haya, kwa Wasukuma kusema kweli hata mimi sina shaka nao. Unajua moja kati ya watu wakarimu, Wasukuma ni wakarimu sana na wanaujua utu.
Ndio.
Watani zetu hao, sisi watoto wetu wamekuja hapa ndio tumewafundisha kila kitu.
Ni kweli.
Sisi Wazaramo tumewafundisha nyinyi kila kitu, tumewafundisha kula mkate, tumewafundisha sukari, tumewafundisha kula ubwabwa, vitu vyote. Nyinyi huko kwenu mlikuwa mna
Kwa hiyo we ni mhenga. We ni mhenga.
kumbe unajua.
Sawa. Wabeja sana.
Haya jamani, tipo na Ngosha hapa, mambo yake ni makubwa sana. Nyinyi mko wengi sana mnafanya hizi shughuli, wewe umeweza kujitoa, lakini kuna wengine unawajua kabisa wanaweza.
Sawa.
Unaiambia nini serikali ifanye nini ili kuwanyanyua nyinyi na watu wengine wote ambao wapo wanafanya vitu kama hivi? Kuna mazeze hayo ya Kisukuma, kuna mazeze ya Kihehe, ya Kijaluo, ya nini, wapo wengi.
Sawa. Mimi kikubwa nilichokuwa naomba kwenye serikali, cha kwanza sisi tuna sehemu za utalii hapa Tanzania ni nyingi. Kwa kweli nilikuwa naomba tupate ingalau niseme kibarua sehemu kama hizo. Tukiwekwa sehemu kama hizo, mtu anakuwa anayekubali, lakini sababu kuna wengine anakuwa kazi yake haiamini, lakini ninajua na kutokuiamini kwa ajili ya kuwa maslahi haoni. Lakini kama mtu amepata ajira, kazi ataiamini na sehemu kama hizo.
Hapa pana sehemu inaitwa Funguka.
Ndio.
Funguka na ITV, Funguka na Hawavumi Lakini Wamo.
Sawa.
Unaongea kitu ambacho kimekuleta hapa.
Ni kweli.
Ulikuwa una ndoto ya kuja kwenye TV kubwa kama hii ya ITV na umekuja.
Ndio.
Unawaomba kitu gani wakusaidie? Hiyo ndio neno lako la mwisho.
Sawa kabisa.
Haya, ongea sasa na Watanzania.
Sawa. Mimi kwa kweli Watanzania wenzangu, kitu ninachokiomba ushirikiano, yani nipate kufika studio, sababu uwezo wa kufika studio sina, ila nyimbo ninazo. Mimi kikubwa kabisa ninachotaka nipate mtu wa kuweza kunisaidia mziki wangu uboreke, na mimi niwe kama wale ambao wamevuma hata kwa kuonekana.
Sawa sawa.
Ndio Watanzania, ndio hilo tu mimi cha kuwaomba.
Haya, sawa. Mimi sina la ziada, nashukuru sana umekuja hapa na tumefanya kipindi hichi.
Ndio.
Mtazamaji, muda umekwisha, lakini mimi nitaondoka, nitamwacha leo atanimalizia Ngosha hapa. Mimi naaga kabisa, wewe pia utacheza wimbo wa mwisho wakati mimi naondoka. Mimi naitwa Rajab Zomboko, napatikana hapa ITV. Endelea kuangalia ITV, kwani ITV ni kipindi bora na kina nyimbo nzuri kama hizi za kina Ngosha, hizi za asili. Na mimi naondoka kwa kukuacha na wimbo huu wa asili. Haya, Ngosha, mimi naondoka, maliza kipindi hapo.
Raisi ametamka ukweli kabisa upande wa shule. Wewe mwanafunzi upate shule, achana na uhuni. Wewe mwanafunzi upate shule, achana na uhuni. Nimepita mitaani kule nikawakutana watu wanabishana, eti mwanafunzi apewe mimba zae arudi shule.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.